Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa niko na mudiri wetu maarufu alilahi alhamdu. Tumetoa naye video kadhaa. Anayo madrasa ambayo kwamba yeye ndiye msimamizi. Madrasa inajulikana kama Mahasinul Akhlaq. Mungu amjazie kila la kheri kwa bidii yake na juhudi yake. Na hapa tuko dukani, nimekuja kumnunulia chakula baada ya kupata amana kutoka kwa ndugu zetu Majmuatul Mu'tasimin. Mwenyezi Mungu abariki ndugu hawa na Mwenyezi Mungu atakabalie sadaka zao, Mwenyezi Mungu akubalie siamu zao, Mwenyezi Mungu akubalie kiamu chao cha usiku. Na namwomba Allah tabaraka wa taala kila la kheri wanalolifanya hapa duniani, Mwenyezi Mungu alitakabali hilo, azidi kuwapa nguvu kuzidi kufanya ya kheri, na kwa kila mmoja mwenye kusimama kwa ya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingineo, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Hapa namkaribisha ustadhi naye aweze kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na baraka zake. Leo alhamdulillah tumepata amana kutoka kwa wenzetu ambao kwamba wako na sisi kwa hali na mali. Leo alhamdulillah wametukumbuka Ramadhani hii na wanatukumbuka kila sana wakati, bali hamu zao, fikra yao, wanaokumbuka maskini, wanaokumbuka mayatima, wanaokumbuka watu ambao kwamba wasiojiwezi. Mwenyezi Mungu awajazi khairati zao kama hizo waliotoa na fikra yao ambao kwamba walionao na kila jambo lao lote, Mwenyezi Mungu atilie taufiki na baraka, na Mwenyezi Mungu awapishie balaa hapa duniani na kesho akhera, na walinde kwa miongoni mwa hizi sadaka zao. Mwenyezi Mungu ajalie ni kinga yao hapa duniani na kesho akhera. Kwa haya machache naregesha shukurani zaidi zangu za dhati kwa hiki kikundi ambao kwamba kiko na mimi kila sana wakati katika kusaidia watoto kama hawa ambao kwamba ni maskini, kuna mayatima ndani yao, na paka sasa alhamdulillah si watoto peke yao, tumeendelea paka na wazazi pia tumewekea mikati yao ambao kwamba wanakuja kusoma. Wale wazazi ambao kwamba walikuwa hawajui kusoma hata alif, sasa hii tumewekea mikati paka wazazi pia wanasoma alhamdulillah. Hii yote ni mbio zenu na kudra zenu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala waliopatia. Twasema Mungu awajaze kheri, Mungu awabariki.